Ndio maana nakwambia kitu ukitaka sasa hivi kupewa tunzo, kuwa on trend, sio kufanya kitu kizuri.
Wao wanaangalia kitu, wanaangalia mtu ambaye yupo katika trend na sio kitu ambacho anakifanya.
Hawaangalii mazuri maudhui sasa hivi watu wetu wa BASATA sasa hivi. Si tusi. Kiukweli BASATA yetu haiangalii maudhui. Mimi nampenda Trump sana, ni rais mzuri sana kwa kweli. Amefuta TikTok kwa sababu vijana wengi wanaozaliwa sasa hivi Marekani wanavokuta vile video za chupi chupi za mama zao kwenye mitandao, wamekaa na mamao pale kwenye mamao akikaa nao ndani kavaa nguo ya kiustaarabu kabisa, ila akimkuta mitandaoni vile chupi chupi vile hivi, maadili gani tunaipeleka wapi familia?
Na pia unahisi kitu gani ambacho kinaendelea BASATA? Kwa nini wanakuwa hawafuatilii maudhui mabovu katika pengine labda maudhui ambayo yanatengenezwa na wasanii wetu? Unahisi kitu gani ambacho kinaendelea? Je, labda kuna sheria ambazo wamezibadilisha labda wamezilegeza kwamba hivi vitu viruhusiwe viendelee ili mambo mengine yaweze kupata kuwa sawa, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ama kuna mafungo ambayo wasanii wanakuwa wanatoa ili maudhui yao yasikaguliwe?
Unajua kuna kitu unachoshindwa kuelewa pale BASATA. BASATA wasanii wa Tanzania matajiri sana, sijui unaelewa. Unajua ni hapo, kabla sijamalizia nikwambie kitu kimoja my brother. Unajua hakuna mchezaji anayezidi hela FIFA. Ni kweli uongo?
Hawezi kazidi kwa sababu wao si ndio wanaolipa wachezaji.
Wanaolipa wachezaji pia wao pia ndo wanayemweka kwenye ubora mchezaji, ndio sivyo? BASATA iko katika engo gani hapa? Mimi nataka tuulizane interview.
Ina maana BASATA kama BASATA wao kama wao, kazi yao kubwa ni kuweza kuhakikisha kitu ambacho jamii inaenda kukisikiliza ambacho kinatoka kwa wasanii ni kitu ambacho hakiharibu maadili ya jamii, bali kinaelimisha jamii. Kama kinaharibu jamii basi ndio kinaweza kikafungiwa, na kama kinaelimisha jamii kinaruhusiwa kuendelea kuwa katika kusikilizwa na wanajamii.
Ila sisi sasa serikali yetu imekaa katika engo hii pia hapo nadhani iko katika hengo ya kuelimu, yani katika serikali yetu ya BASATA pale imekaa katika engo ya kuelimisha jamii ama kupotosha jamii. Kwa hiyo jinsi unavyoiona Tanzania kwa sasa. Leo nataka tupene exclusive, mtangazaji wa Go Live useme kweli nimekutana na exclusive interview.
Kwa mimi hapa kwa akili yangu naweza kusema kwa akili yangu pengine labda inaweza kawa labda nakosea ama sijakosea. Kwa mimi ninachokifikiria ni kwamba kwa sasa BASATA kipindi cha nyuma nilikuwa nikishuhudia kweli walikuwa wanaangalia sana hivi vitu kwamba nyimbo lazima kague maudhui yake yakoje, na kama anapotosha jamii basi wanaifungia. Lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti. Kwa sasa unajua vitu ambavyo vinapotosha jamii kwa jinsi inavyoonekana ndio vitu ambavyo vinaingiza hela katika mapato ya serikali. Inawezekana pia hilo swala pia inawezekana pia likachangia wao kuweza kulegeza kamba na kuweza kuruhusu vitu viendelee, lakini ndio hivyo vinapotosha jamii, lakini ndio hivyo ambavyo vinasaidia nchi iendelee kupata ushuru wake.
Kumbe sisi tunachoangalia ni ushuru wa nchi, hatuangalii maadili ya kuendesha nchi. Nijibu?
Ni sahihi kwa jinsi inavyoonekana.
Huo ni mtazamo wa vijana sisi tunaofanya exclusive interview kwa sasa. Tunasema kwamba huo ndiye mtazamo wetu sisi. Je, kwa mtazamo wako wewe mtu tofauti, shusha hapa bwana Black, umemuuliza wewe mtangazaji vitu usivyo. Black, kulikuwa na video za ngono, nazungumzia X kwa jina fupi, unaelewa eh? Zilikuwa katika mitandao ya kijamii kama hivi platform ya YouTube. Uongo? Na nataka nikuulize sasa. Sitaki kujiuliza mimi, nataka tuulizane mtangazaji ili ionekane kweli tumefanya exclusive interview. Umeelewa eh? Ili ujue kwamba umetumia mafuta kiasi gani kutia kwenye gari yako ya Go Live TV kuja kunifuata huko. Sasa naomba nikuulize wewe, mwanzo tulikuwa tuziangalie video za ngono, nazungumzia X katika mtandao wa YouTube.
Mwanzo ilikuwa ni free unaangalia.
Ila kwa na madili yalikuwepo hayakuwepo wakati watu wanaangalia video za ngono katika mtandao wa YouTube?
Naweza kidogo ile swali lako naweza nikalijibu kwa namna mbili. Inawezekana maadili yalikuwepo, inawezekana yalikuwepo ama yalikuwa sio sana. Yote inawezekana kwa sababu maadili kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele ndio maadili yanazidi kuporomoka.
Kwa hiyo hatuwezi tukajua pengine hapa hata kama wangeendelea kuacha pengine maadili angekuwa angepomoka zaidi ya hapo.
Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanzo wakati X zinapatikana YouTube, mama zetu walikuwa na nafuu, dada zetu walikuwa na nafuu. Umeelewa eh? Kabisa kabisa. X toka zimetoka zimefutwa katika mtandao wa YouTube. Sasa hivi kuna karibia miaka mingi sana. Unajua eh? Maadili sisi vijana wetu wameanza kupungukiwa kuanzia watoto wa 2000 hii kuja 2018, 2000 hii kuja 2019, 2000 hii kuja 2020 mpaka leo 2025. Na ndio maana mimi sizungumzii maadili katika serikali, wale wanao wasanii ndio wanayotufanyia maadili mabaya katika mitandao ya kijamii. Wale wasanii ndio vioo vyetu sisi vya jamii tunaowashuhudia katika mitandao ya kijamii. Wale wasanii tunaoangalia sisi katika mitandao ya kijamii, tunataka tumuone leo hii mwanangu mimi nampa hela kanunue nguo, anataka kanunue nguo kama ya Zuchu aliovaa kwenye video. Ukienda kuangalia nguo ya Zuchu aliovaa kwenye video, hata chupi cha ndani kirefu. Asajiulize huyo mtu, chupi cha ndani kirefu, je, yeye kavaa kweli chupi cha ndani? Maana nguo yake fupi aloivaa, chupi cha ndani ukikivaa kwa nje kinaonekana. Sasa kwa nguo yake ile fupi aliovaa, chupi cha ndani kiko wapi? Ama siku hizi kuna vipi vingine vya ndani?
Na vile vile hayo maudhui mara nyingi wasanii huwa wanayatengeneza tu kwenye video, lakini sio kwamba ndo huwa wanavaa hivyo mtaani. Mtaani inakuwa ni tofauti na vile ambavyo unaona kwenye video. Sema watu wanakuwa hawatambui hilo.
Sawa, katika mitandao hiyo ndo ilivyo. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila amepita dangulo baada ya dangulo kwenda kutoa takataka zote, lakini ile ni biashara ambayo haiwezi ikaisha wallahi. Na hapa mimi serikali hii haiwezi, yani serikali hii haitoweza yote, serikali ya mwanzo mpaka ya mwisho. Wakitaka watu waziwie kujiuza, dunia hii isemekane kwamba kweli sasa hivi madada wapo, wapitishe ndoa za mikeka kwa dunia,
Kwamba kila mwanaume apate ndoa.
Kila mwanaume apate ndoa.
Lakini mbona kuna wanaume ambao wapo kwenye ndoa lakini bado wanafuata madangulo?
Kule tulikokuwa tumeenda wakati enzi za corona, watu walienda kujificha karantini. Sasa kila mtu mwenye ndoa akakae karantini na kila mtu mwenye elimu akakae boarding.
Sasa ukisema kwamba kila mtu mwenye ndoa akakaa karantini inamaanisha nini sasa? Kwa sawa, maana hapo sasa shughuli hazitafanyika
Shughuli kama zipi?
za maendeleo katika jamii.
Maendeleo katika jamii sasa hivi wanaoleta so wamesema hao wanatengeneza maadili mazuri wasanii. Hao ndio wanalipa kodi za maendeleo.
Sio wao tu ambao wanalipa kodi katika hata sisi pia tunalipa kodi. Mimi mwenyewe pia nalipa kodi, wewe mwenyewe pia unalipa kodi. Kwa sasa hivi tena hata yule mtoto mdogo kabisa analipa kodi kwa sasa.
Sasa kama unajua mimi nalipa kodi katika hii serikali na serikali hii ni ya kwetu sote, kwa nini sasa wewe unailipa kodi inaonekana mwenzangu unalipa kodi nyingi, mimi kodi yangu chini sasa?
Hamna, kila mtu analipa kodi kulingana na vile matumizi yake yanavyofanya. Kwa mfano, kwa sababu wewe kwa mfano kama wewe, labda nikuulize swali pengine labda. Hamna bidhaa ambazo wewe unanunua kila siku dukani?
Bidhaa nazonunua madukani ni nini? Unga.
Zote zile.
Mimi kwa sasa bidhaa yangu hapo nikienda kununua dukani, labda niko kwenye business tofauti na nyumbani, ila tofauti na hapo nanunua maji tu nyumbani. Mimi mkulima pia, nalima, naagiza unga, nimemisi nyama, naenda kuchukua hapo nachinja.
Lakini ni lazima ununue kitu dukani.
Ya kununua hiyo iko,
Simu yako uweke vocha.
naweka vocha.
Sasa mpango wa serikali ambao jinsi ambao umefanya kwa hii teknolojia ni kwamba mwananchi analipa kodi bila yeye kujitambua kwa sasa, kwa sababu katika bidhaa ambazo muuzaji ananunua anakatwa na hela ya kodi ambayo ya kwako wewe mwananchi. Pale unapoenda kununua bidhaa, ina maana hela yako ya kodi pale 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 moja kwa moja imeshaunganishwa pale pale, unakatwa pale. Ndio maana nasema hata mtoto mdogo pia sasa kwa sasa analipa kodi. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo unaweza kumpa hela aende kanunue pipi pengine hapa dukani, lakini pipi yake ile ina kodi yake, kuna kodi ndani yake pale ambayo inaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hamna mtu ambaye anakuwa halipi kodi, na ndio maana ukiangalia kwa sasa hata katika mfumo mambo ya umeme pia na penyewe wameweza kurahisisha kidogo, kwa sababu waligundua kabisa katika swala la kodi ya nyumba ni watu wengi sana ambao walikuwa wanadaiwa, wengi walikuwa hawalipi hizo kodi za nyumba na wala walikuwa hawazifuatilii, lakini wakaona hii kidogo itatusumbua, umeona, tutapata usumbufu mkubwa, ndio maana wakaamua kuhamishia kwenye mfumo wa luku. Umeona kwamba unavyoingiza umeme wako basi na kuna kodi ya nyumba, ambayo pale pale ambayo inakuwa nakatwa.
Kwa sasa yani mtu analipa kodi bila kuumia na wala bila yeye kutambua, japo ili kuna swala la umeme wengi wanakuwa wanatambua kwa sababu kidogo ambao nakatwa inakuwa kidogo ni kubwa.
Sawa. Mimi nimekuelewa exclusive yako interview uliozungumzia, lakini tutarudi tu kwenye msimamo kwamba ili tujenge Tanzania nzuri ya maendeleo, kwa sababu hivi kwa sasa wewe unajua nini maana ya uzalendo?
Uzalendo kwa jinsi mimi ninavyojua, uzalendo ni kuweza kutumikia nchi yako vizuri bila kufanya maovu yoyote yale na kuweza kuitetea nchi yako, na kikubwa tu ni kuweza tu kuishi kimaadili katika nchi yako na kuwa na kuweza kuwa na maelewano na nchi yako na kuweza kuitetea nchi yako na kuweza kuipigania nchi yako pale ndipo kama kuna issue ambayo itatokea ambayo inaweza ikaidhuru nchi yako.
Kifupi tumalize exclusive kwamba kwa sasa tumalize interview kwa kusema kwamba pesa ndiye kila kitu katika nchi yetu, maadili sio kila kitu katika nchi yetu. Hiyo itakuwa imekaaje katika akili yako?
Hiyo sasa ni dunia, sio katika nchi yetu tu. Kwa sababu pesa tayari ishatawala dunia kwa sasa. Bila pesa hakuna kitu ambacho kinaendelea.
Sasa ukisema pesa kwa dunia, nitakwambia kwamba nenda Marekani, wataishi kwa mazingira ya kuvaa vimini kwa sababu ya hali ya hewa joto. Sio, unanielewa eh? Hizi nguo ulizozungumzia wasanii wanavaa kwenye maadili ya video. Kumbuka wanaovaa katika maadili ya video ndio dada zetu wanatuvalia mitaani ikishafika mida saa 11 ama wakiwa na mtoko. Zile nguo tunazoziona katika maadili ya video tunaenda kuziona sehemu ya ufukwe vile, kama bichi, Coco Beach, unaenda utamwona mama mtu mzima na akili zake timamu amevaa nguo aliyovaa Zuchu kwenye video ambayo inamuonyesha tu sehemu zake zote nyeti, ila tu kwamba zimezibwa na nyavu, sio, unaelewa eh? Afu akiwa na mtoto wake wa kiume huku, akiwa na mtoto wake wa kike huku, nao wakiwa wamekalia utupu kabisa.
Wakiwa wapi?
Wakiwa sehemu kama ya bichi.
Mazingira ya bichi, lakini si yanajulikana kwamba mtu akiwa hivi sio mtu huwezi kumshangaa mtu.
Nisikilize ninachokwambia kwamba laiti kwamba ingekuwa nchi yenye maadili na sehemu ambayo yenye kutengeneza maadili, na ndio maana pia kuna sehemu special kwa sababu ya watoto, kuna special kwa sababu ya watu wazima. Ila kwa kuwa Watanzania maadili yetu mabovu, unakaa mtu sasa na mtoto wako ukiwa uchi kabisa umekaa. Mtu mwenye kujitambua hawezi akatoka kwenda na mtoto wake kuogelea akiwa uchi. Mtu pia mwenye kujitambua hawezi akatoka kwenda kuoga maji sehemu za watu wengi ambapo wako uchi.
Lakini pia naomba kidogo nikukatishe. Unajua katika hili swala ni kweli unavyoongea ni sahihi. Lakini kwa sisi wa Tanzania kwa jinsi tulivyozoea kwamba sehemu ya beach ukienda ukimkuta pengine labda mwanamke amevaa utupu, pengine labda amevaa tu nguo ya ndani peke yake na sidilia, ni kitu cha kawaida, na sidhani kama unaweza kusisimua mwili kwa mwanaume, kwa sababu ndio maisha ambayo tumezoea sisi wa Afrika kwamba beach ndio ni kawaida, huwezi kumshangaa. Lakini tofauti na sehemu ambayo ipo tofauti na beach, pengine labda tuje mtaani, ukimwona mtu kavaa hivyo mtaani, pengine labda kama ni mwanaume kweli unaweza kusema da, hapa kweli anaweza akakusisimua kwa sababu ni sehemu ambayo ni tofauti. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nimekiona ni kwamba ni mazoea ambayo tumejizoesha sisi wenyewe kwamba sehemu ya bichi ni kawaida mtu kuwa hivyo, na hata kama ukimwona mwanamke kavaa hivyo huwezi kusimuka chochote kwa sababu ni sehemu ambayo imeshazoeleka.
Kuna yule msanii anaitwa Nay wa Mitego anasema kwamba dada zetu wa mjini siku hizi hawavai vyupi. Tunajiuliza ni joto au fashion? Sio, unanielewa eh? Dada zetu wa mjini siku hizi hawavai vyupi. Mimi najiuliza binafsi yake alisema, mimi najiuliza ni joto au fashion inayomfanya asivae chupi. Je, pia kwamba serikali yetu ama maadili yetu wa Tanzania na uzoefu wetu pia sisi kutembea bila chupi mitaani, dada zetu tunaona wanavaa tu hivi vijola bila chupi, na ni maadili? Ni kusema tu kwamba nchi yetu sasa, yani kusema tu kwamba nchi yetu sasa kwenye swala la maadili imeshuka.
Na hao wapo katika biashara, inawezekana
biashara eh? Sasa kumbe nchi yetu inajihusisha na biashara ya ngono pia.
Tuseme nchi yetu, tuseme raia, au naweza tuseme labda raia wake, ila inawezekana pengine labda nchi pia ikahusika, labda serikali pia ikahusika. Inawezekana kwa sababu vijana wengi wanakuwa hawana ajira. Kuna watoto wa kike wamemaliza chuo muda mrefu, Unakuta mama mtoto wake kamaliza chuo, yupo tu nyumbani, hana ajira, hana mtaji wa kuweza kujiendeleza biashara yake. Na ukiangalia mtoto wa kike, muda wote yeye ni biashara. Yeye tu kwanza, mtoto wa kike yeye kama yeye tu biashara. Umeona? Kwa haraka haraka katika akili yake, swala la kwanza kama hana pesa ya kuweza kujiendeleza kibiashara, anaweza akachukulia hiyo nafasi kwamba ngoja niingie huku, nikishapata hela ya biashara niachane na hii kazi. Umeona? Mwingine anaingia kwa sababu tupata hela tu ya biashara, mwingine anaingia ili apate tu 50,000 tu kisha achane na ile kazi. Lakini baadaye akishafika kule sasa kuchomoka na inakuwa kazi. Kwa sababu gani? Tayari zile hela zinaanza, kwa sababu akisema ingia kwenye biashara achane na ile kazi, hela ambayo atakuwa anashika kwenye biashara ni hela zile ndogo ndogo, lakini pale anakuwa anashika hela kubwa kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta moja kwa moja anakuwa ni mtu wa hivyo.
Mimi naomba nikufungie kipindi. Mwenendo isije tukafikia vibaya kuitusi serikali yetu. Hii ni Go Live TV. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata video zetu mubashara kila siku. Mimi kwa leo acha tu nikwambie Mtanzania mwenzangu, hii nchi ya sasa kwamba inapenda sana mambo ya ushenzi kuliko sera kamili.